Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kuitegea sikio EFM popote pale unapotusikiliza. Leo ni siku njema sana ya Alhamisi na matumaini makubwa mzima wa afya. Msikilizaji, tunao wahisani wetu ambao wanatupa nafasi ni hawa ni Airtel Tanzania. Katika ripoti ya leo, Airtel ambayo inakuletea kasi juu ya kasi, na hii ni Airtel Super 4G ambayo ina kasi zaidi. Kwa hiyo ukitaka kudownload faster, ukitaka kuupload faster, unahamia Airtel Super 4G. Na ukihamia Airtel na smartphone yako, kumbuka unapata zile double data kwa miezi 6, na hii ni kila unaponunua bando la internet ambayo utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Na ukinunua 4G Pocket Wi-Fi, hiki ni kifaa ambacho kinauzwa kwa gharama ya shilingi 75,000 za Kitanzania, utapata GB 40 ambazo hizi ni bure. Hii ni zawadi yako na ambazo utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Na ukibadili laini yako leo kwa 4G unapata zawadi ya GB 7, hizi ni bure kabisa, ambazo nazo utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Unangoja nini? Hamia Airtel Tanzania leo, Airtel the Smartphone Network. Katika ripoti ya leo, siku ya jana Jumatano, kuna mahali tulikuwa tumeishia. Tuliishia pale ndugu yetu Rahma akitueleza amepata taarifa ya kumhusu rafiki yake wa Kitanzania ambaye na yeye amekutana naye huko huko, amekamatwa na amepelekwa kituoni. Rahma anaogopa zaidi. Hii ni safari ya ndugu yetu anaitwa Rahma. Nini ambacho Rahma anataka kutueleza zaidi? Karibu tupate mwendelezo wa mkasa huu siku njema ya leo. Rahma anasema sasa hivi moyo wangu uko na hofu, moyo uliojaa hofu kubwa sana. Kwani naogopa? Naogopa yale yaliyomkuta rafiki yangu, pengine akanikuta na mimi. Rahma anasema niliweza kumwambia mpenzi wangu, sasa kwa nini fedha ambazo tumekusanya zisinisaidie pia kwa ajili ya kuweza kupata pasipoti yangu? Aliniambia mpenzi wangu, usio na wasiwasi Rahma, haya mambo wala hayahitaji haraka, alafu usitishwe na habari ya rafiki yako, yule ni mzembe, ni mzembe na watu wake sio watu makini. Tuendelee kufanya kazi Rahma, unahitaji fedha nyingi kwa ajili ya kuweza kurudi nyumbani, sio tu kwa ajili ya kuweza kukomboa passport. Lakini nikamwambia mpenzi wangu, cha muhimu ni kuwa nimekomboa passport. Haya mambo ambayo unaniambia kuhusu sijui nime overstay, haya nitayakamilisha, lakini nikiwa na passport yangu mimi mkononi. Angalia, hiki ni kitu ambacho ndio nilikuwa nakipigania siku zote. Lakini mpenzi wangu akaniambia nisijali. Userious ambao alikuwa nao mwanzo sasa hivi siuone tena. Hata nikamwambia mpenzi wangu, mbona swala la mimi kurudi nyumbani sasa hivi unaliona kama jepesi? Akasema wala sijaliona kama jepesi, ninalizingatia sana, na ahadi ambayo nimekupa lazima niweze kuitimiza. Usione kwa sababu unaleta fedha nyingi ukajua basi. Nanunua pia mzigo kwa gharama kubwa sana Rahma, lazima ujue. Kwa hiyo ni biashara ambayo bado haijasimama kutokana na changamoto nilizopitia, lakini tunazungusha fedha hii, mwisho wa siku tupate fedha nyingi. Hebu vumilia kidogo na mambo yatakaa sawa muda sio mrefu. Aliweza kuniambia hayo mpenzi wangu, na sina budi kuweza kumsikiliza. Tafanya nini? Napendeza, nakula vizuri, sasa hivi tunaishi katika nyumba nzuri zaidi kuliko ile tuliokuwa tunaishi mwanzo. Mambo yanakwenda hivyo. Sasa hivi niko na wafahamu wa Tanzania wenzangu kadhaa, kwa jinsi ambavyo nilikutana na huyu msichana na akaniconnect na Watanzania wenzangu pia ambao wako huku. Kwa hiyo ilibidi niwatafute na tuzungumze tunafanyaje. Lakini wao walisema si tulishamwambia aachane nayo magenge, kwa sababu kuna wenzetu waliuawa katika mazingira yasiyoeleweka. Mmoja alisema kuhusiana na kuuza madawa ya kulevya kwamba ameshakataa. Akaniambia hii biashara ni nzuri, sio mbaya, lakini ukikamatwa, sisi ni watu ambao tunachukuliwa kama wanyama huku. Thamani ya kwamba we ni binadamu wao hawana wanaokutumikisha. Alafu ahadi yao kubwa ya kwamba tutakupa fedha yako nyingi. Kitu kingine kikubwa ambacho wanakuwini wale ni kukuingiza kwenye mtandao wa madawa ya kulevya kwa kutumia. Kutajikuta we mwenyewe ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, we mwenyewe, na we mwenyewe ndio unabebeshwa mizigo we mwenyewe. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kiko chini yako wewe, kwa unashindwa kukamilisha malengo yako. Mimi nishasema sitaki, kwamba walishamuonya hata rafiki yangu mara nyingi aachane nayo mambo kwa sababu hayambadilishi maisha. Ni bora afanye shughuli nyingine. Sio kwamba huko hakuna kazi nyingine za kawaida, zipo, lakini haziwezi kukutoa kimaisha. Kwa mfano, labda umepata kazi za ndani, ndio unaweza ukalipwa kiasi, lakini sio kile cha kusema kwa muda mfupi kinaweza kikakupa maisha. Lakini hivi tunavyovifanya, pengine unaweza ukapata fedha nyingi na zikakufanya ubadilike. Lakini mimi sasa hivi niko anda mpenzi wangu na habari ambazo zinazungumzwa hapa ni kuhusiana na kuachana na watu ambao wanatuhold sisi, Rahma anasema nayasikia haya na mimi ndio naona naishi hivyo sasa hivi. Kazi yangu ni kutumwa na kuwasilisha fedha na sina pasenti nayopata. Niliyasikiliza mazungumzo haya na huyu mmoja ambaye alikuwa na msisitizo, ambaye aliacha hizi deal, alitusisitiza sana, akasema ngoja niwaambieni wenzangu, mtakufa, mtapata magonjwa. Akimwambia mwenzie kwa majina fulani, uko wapi? Mwisho wa siku amekuwa hoi taabani. Nini kilichomsaidia? Ni ubalozi tu ndio uliweza kumsaidia kumrudisha nyumbani. Yuko hoi taabani. Alifika nyumbani alikuwa na nini? Si alifika tu na kuweza kufa. Mnataka mrudi hivyo? Mimi ndipo nikaweza kumwambia hivi, siwezi kupata msaada wa ubalozi? Mbona mimi nimeweza kuchoka sana na haya maisha. Huyu dada aliniambia, unajua watu wenye changamoto kama huyu wako wengi sana. Sasa ngoja nikwambie, watamsafirisha kila mtu. Ndio utaenda pale utasema malalamiko yako, masikitiko yako ya kwamba mimi nilikuja huku nilidanganywa. Wanadanganywa wangapi? Utaambiwa nauli ya kutoka hapa kurudi nyumbani shilingi ngapi? Gharama ni kubwa. Haya, tupige hesabu. Wewe umekaa hapa kwa muda gani? Na visa yako ilishaisha. Unajua mpaka sasa hivi ni kiasi gani ambacho unadaiwa na uhamiaji? Sio, unanielewa? Kwa hiyo kule utaenda utatoa malalamiko yako, lakini sio kuweza kupata msaada wa nauli. Yani mpaka unarudishwa kule, kuna jambo ambalo anaona huyu mtu hakuna namna, kwa sababu Watanzania walio wengi wanakuja huku bila mipango. Mimi nikasema mimi natamani hata niende huko nipate msaada. Akasema haya, jaribu uone, pambaneni mpate pasipoti zenu, na kama mnaona mnatakiwa kuishi hapa, ishini, achaneni na hayo makundi. Mbona mimi naishi? Nilishasema sitaki, siwezi kushuhudia wenzangu wakiuawa kila siku. Takamilisha hela yangu kidogo kidogo, nitakamilisha pasipoti yangu, tarudi zangu nyumbani. Hata kama nitarudi sina kitu, nachojua na familia yangu nyumbani Tanzania, hauwezi wakanitupa, watanipokea. Basi niliweza kuyasikia mazungumzo haya ambayo tulizungumza hasa kuhusu nyumbani, na hata mimi nikasema ningekuwa nyumbani pengine hata ningekuwa nishapata kazi nyingine tofauti na ile nilikuwa nafanya mwanzo. Lakini waliniambia usijutie, wengi tunakuja huku katika mifumo kama hii, yaani thamani yetu ni ndogo. Angalau wale ambao wanakuja na taaluma zao, inaweza ikawa bahati yake akapata na akafanya kazi ya heshima tu, lakini elimu hatuna, hatuna chochote. Nini tunafanya? Kikubwa tuachane na mambo haya ya magenge. Rahma anasema mazungumzo haya yakawa kama amenifungua ufahamu wangu, kwa sababu tunapiga stori za kuwahusu wenzetu ambao na wao wamekutwa na matukio mazito ambao na sisi ambao hatujakutwa pengine tukaelekea kukutwa na matukio hayo. Akili yangu iliwaza sana. Nakumbuka nilivyozungumza na marafiki zangu hawa kutoka Tanzania, nilivyoweza kurudi sasa kwa mpenzi wangu. Baada kama ya siku mbili alinituma kazi ya kuchukua mzigo na kupeleka mzigo sehemu. Ni kweli nilichukua mzigo na kupeleka, na siku hiyo tulipata fedha nyingi sana, lakini sipati chochote zaidi ya chakula na mavazi na mapenzi ambayo napata. Siku moja niliona hapana, naona mpenzi wangu hayuko okay, hawezi akawa mimi ndo kunitumia siku zote na mimi sipati chochote. Nilimuuliza mpenzi wangu, kwa mfano yakatokea leo tokea, wakaja kukukamata tena, fedha unazificha, mimi nitaishi katika mazingira gani? Akaniambia usijali, mama yupo na atakuhudumia. Nikamwambia mimi sitaki kusikia habari za mamako, nazungumza mimi na wewe. Ina maana mimi nitaendelea kwenda kupeleka mizigo, kupeleka mizigo na sijui nini ambacho tunakipata, huniambii chochote. Akaniambia Rahma, mbona unabadilika hivyo? Usitaki kuniambia sasa hivi umejiunga kwenye magenge yako ya Watanzania wenzako kule, watakupeleka mahali pabaya. Nikamwambia sisi wala hatushauriani yaliyokuwa mabaya, zaidi zaidi tunashauriana tuweze kupambana tupate pasipoti zetu turudi nyumbani. Niliweza kumchinjia kweli, nikamwambia hapana, tazama ulivyokamatwa mazingira niliyokutwa nayo leo tena na wewe unaendelea kufanya yale yale, yani kwamba unanificha kila kitu. Mimi ni mtu wa kuwasilisha tu fedha, na kama unataka tuendelee kufanya hii biashara, naomba tukomboe kwanza pasipoti yangu. Akaniambia Rahma, hizo ni fedha nyingi. Nikamwambia si fedha nyingi kwa mzigo ambao mimi nakwambia nimeshapeleka kwa wateja. Naona wewe huna tofauti na wale watu ambao wanawatumia wanawake kingono na unataka kunitumia kuenda kuchukua madawa yako. Siko tayari. Kama unataka kanikombolee pasipoti yangu. Hilo niliweza kulishikia bango na sikuwa na masiara katika hili.
Tulinuniana, sikuwa naongea naye, sikuweza kulala naye kitanda kimoja. Nimesusa, sitaki. Kama yuko tayari akanilipie nipate pasipoti yangu. Yeye anachukua tu hela, anachukua tu hela.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nakumbuka nikiwa katika nyakati hizi za mawazo mengi, ni muda sasa sijawasiliana na rafiki yangu yule ambaye nilikutana naye siku za mwanzo mwanzo, ambaye alikuwa akinitafutia mabwana, ambaye hata mwanaume huyu yeye amenitafutia. Niliweza kumkumbuka, nikamtafuta, tukasalimiana naye. Akaniambia, niambie, naona penzi moto moto, naona sasa hivi umeshakuwa unaingia ulingoni kabisa. Umeona kuliko kujiuza udili na madawa ya kulevya. Rahma, mwisho wako mbaya sana. Akaniambia, niambie una jambo gani sasa umenipigia? Nikamwambia nimekukumbuka tu. Akaniambia mimi sina hela sasa hivi. Nikamwambia vipi, umekosa wasichana wazuri sasa hivi? Akaniambia wewe si umeamua kunifanyia hivyo bwana, sasa hivi tungekuwa tushapiga hatua kweli yani. Nikamwambia usijali kuhusu fedha, utapata. Basi nikapigana story mbili tatu kwa ajili tu ya kujifariji, na nikamwambia unajua kuna Mtanzania mwenzetu aliweza kukamatwa. Akasema hivyo vitu vya kawaida huku kwenye ishu zenu mnazofanya hizo, hicho kitu cha kawaida. Akaniambia Rahma, unaniona mimi nilivyo mjanja, lakini sijihusishi na madawa ya kulevya na wala sihitaji magenge ya watu wenye kufanya biashara hiyo, kwa sababu washikaji wangu wengi sana wamekufa. Mi bwana nakaa napambana kwa namna nyingine, yani sitaki kabisa, mwisho wangu sitaki kuwa mbaya. Unajua na ndoto siku moja mimi nirudi kwetu. Siwezi kukaa hapa siku zote. Hata siwezi kufanya ujinga mtu ambaye na ndoto ya kurudi nyumbani. Wanaofanya ujinga ni wale ambao hawana ndoto ya kurudi nyumbani, wamekata tamaa. Na ni kweli, tangu nimemfahamu mtu huyu anapinga kweli mambo ya magenge na makundi ya madawa ya kulevya. Ye mwenyewe ananiambia ni bora kuuza mwili. Kuuza mwili sio biashara ya kumdhuru mtu mwingine. Kuuza mwili ni kustareheshana. Yeye anasema ni heri hiyo kuliko kuuza madawa ya kulevya. Ukikamatwa mwisho wake ni mbaya sana. Basi tuliweza kupiga stori mbili tatu, akuacha kuweza kunikumbusha. Akaniambia naona sasa mshikaji sasa hivi anakutumia ipasavyo, utamtajirisha na jinsi ulivyo na akili nyingi utamtajirisha ndani ya muda mfupi. Lakini nikwambie watu hawa hawakupi hata senti moja. Angalia zaidi, watakufundisha kuvuta madawa. Kitakachofuata wewe utakuwa ukipeleka mzigo, faida yake ni kupewa madawa, kwa sababu utakuwa uwezi kustahimili bila kutumia, na ndio mtakuwa mnamalizana hivyo. Na zaidi atakutumia kingono. Akishaona uwezo wako umekuwa hafifu, umechoka, mwisho wa siku anaweza yeye mwenyewe akakuchongea ukamatwe, uende ukafie gerezani, na hata kuja kukuona wala kukuchukua, na historia yako itakuwa imeishia hapo. Haya yote aliweza kunieleza kati nazungumza naye kwa njia ya simu. Nilimwambia poa, mimi nilikuwa nimekumisi, nilitaka kukusalimia, nimefurahi kukusikia huko vizuri. Basi akasema basi nami nakuombea heri bwana, uwe salama, usikutwe na yale mabaya. Kaambia asante. Tuliachana hivyo. Na Rahma anasema basi nilizidi kuweka msisitizo wangu wa nguvu kweli kweli. Nilichopewa tahadhari ya kwamba watu hawa ukiwasumbua wao wenyewe wanaweza kukuchongea ukakamatwa. Hii pia ikanipa wasiwasi. Najua mwanaume huyu ananipenda, na kama ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akisema ananipenda, lakini siku zinavyozidi kusogea, pengine sasa hivi nimekuwa chambo ya kutumika, sio mapenzi tena ya kweli. Lakini siwezi kujua, siwezi kuusemea moyo. Nakumbuka nilivyozidi kuwa na msisitizo katika hili, mpenzi wangu aliniambia, kwani hilo ndilo hitaji langu kubwa kuliko yote. Nilimwambia kama unanipenda, fanya hivyo kwa ajili ya moyo wangu kuufurahisha. Nataka passport yangu. Akaniambia umpata mwanaume mwingine? Nikamwambia wala sijapata mwanaume mwingine. Akaniambia najua. Napata mashaka sana unapokutana na wenzako wa Tanzania, unaweza kuwa wanakujaza ujinga. Nikaambia hapana. Akaniambia unanikumbusha mpenzi wangu wa zamani, jinsi ambavyo alikuwa akinikatalia, lakini alikuwa akikutana nao anaenda kujiuza na mpaka akauawa. Sitamani kuona na mwisho wa namna hiyo. Nikaambia usijali kuhusu mimi, nilikataa biashara kujiuza toka mwanzo, unajua, na ndio maana mpaka sasa niko na wewe. Naomba utimize ahadi ulioniahidi. Akaniambia nitafanya hivyo. Nakumbuka akaniambia kuna mzigo mkubwa Ambao napaswa kwenda kupeleka sehemu. Akaniambia ukirudi ukiwa umekamilisha hilo, tutaenda moja kwa moja kuchukua passport kwa watu ambao wameshikilia passport yangu, ambao walikuwa wakinidai nikihesabu fedha kwa thamani ya Tanzania ni milioni 18. Kwa hiyo zimeshalipwa lipwa, sasa bado zingine hazijalipwa, na ambazo hazijalipwa sio nyingi kama zile zilizolipwa. Kwa hiyo akaniambia tutaenda na tutapata passport baada ya kukamilisha mimi huo mzigo. Nilimkatalia, nikamwambia mimi nitaenda kukamilisha kupeleka huo mzigo na kuletea fedha ni pale ambapo mimi utaniletea passport yangu hapa. Tofauti na hapo sitatoka kwenda popote, kwenda kufanya biashara yoyote. Si kama unanielewa. Aliniambia Rahma, fedha zilizopo hazitoshi, nenda kaongeze kwenye huu mzigo. Nikaambia hapana, sio kweli. Unajua mimi nimeenda ruti nyingi kwenda kuuza mzigo. Anaona kama mimi ni mjinga kiasi hicho. Sio mjinga kiasi hicho. Mimi maisha ya huku yamenifanya akili yangu imefunguka kweli kweli. Wala hawezi kunidanganya. Nikamwambia hunidanganyi mimi, unajua. Unajidanganya wewe mwenyewe. Kwa hiyo nadhani kuna muda mimi nilikuwa nakuletea mzigo si hesabu. Kuna muda najua mpaka kiasi nilichokupa. Usitake kunidanganya. Nikamilishie, nitakufanyia unachokitaka. Akaniambia kwani imekuwa vita? Nikamwambia wala sio vita, ila ndo kitu ambacho nakwambia. Akaniambia mbona mimi na wewe tumekuwa tunaishi sasa kama maadui, watu wenye ugomvi mkubwa. Nikamwambia mimi hatuwezi kuelewana kama hutanikamilishia hilo. Akawa amekasirika kweli, kwa nini nashindwa kumsikiliza kile anachokisema. Nilikaa kama siku mbili nikiwa hapa niko tu, yani sitaki mazungumzo naye, yani sitaki makubaliano naye yoyote. Mimi ninachotaka akamilishe kinachokisema na tuendelee na maisha mengine, nikiwa nipo na pasipoti yangu mkononi. Rahma anasema niliweza kuchati na Mtanzania mwenzangu ambaye huyu nimeunganishwa na yule rafiki yetu ambaye sasa yuko gerezani. Niliweza kuchati naye, lakini nikaweza kuonana naye. Niliweza kumweleza situation ambayo niko nayo. Akaniambia huyu angalia, anaweza akakuchongea ukakamatwa. Nikaambia kwa sababu gani? Kwa sababu namwambia nikamilishie hilo. Akasema yeye watu wabaya sana hawa. Unajua, kwa mfano mtu anayetoka Tanzania ni watu fulani wako innocent fulani, yani wana moyo mzuri, wana moyo wa huruma, alafu ni watu wanapenda pia kusikiliza watu wengine, kuwajali watu wengine. Sio Waafrika wote tuko hivyo, nakwambia. Akimtaja jina rafiki yetu ambaye yuko gerezani, nani aliyemchongea? Alikuwa anadai fedha nyingi, wameshamtumikisha kwenye madawa ya kulevya. Alivyoona wanakazana wanakazana, si ndio hivyo, amemchongea wao wenyewe. Nani aliyemchongea? Wao wenyewe. Na ndio maana hata moja asogei kumsaidia. Tazama, ataozea gerezani. Mimi nikasema haiwezekani kweli. Akasema yeye, mbona wengine wengi wanafia huko gerezani? Na akaniambia tena wengine hata wafiki gerezani, wanauawa. Kwa hiyo muangalie sana yule kaka, sija akakuchongea, akaona unamsumbua sumbua, anataka kufanyia umafia. Autokelei Tanzania, yule yule sio Mtanzania mwenzako. Nikamwambia sasa nifanyaje, kwa sababu nahitaji kukamilisha hiyo passport. Akaniambia mimi nachokiona hapo, huyu hana msaada wowote Rahma, nikwambie. Unajua sisi wasichana ambao tunakuja huku ndio wakati tunakutana na wapenzi kama hivyo, wanatuingiza kwenye magenge ya madawa kulevya, lakini sio wana mapenzi. Sasa muangalie sana mtu huyu. Mengi tuliweza kuzungumza, nikasema yani mimi nikikamilisha kufanikiwa hilo narudi nyumbani. Sitaki kuendelea kupoteza muda, nimechoka. Akaniambia hata usijali, mimi nachokiona ukikamilisha, ukipata pasipoti yako umemaliza hatua ya kwanza. Hatua ya pili utakachokifanya, ondoka kwa huyo mtu, kwa sababu hatataka uondoke, kwa sababu atataka kuendelea kukutumia. Itabidi ukimbie, uende sehemu nyingine kabisa, uende huko, ikiwezekana uende hata kwenye haya magulio ya kujiuza, ujiuze muda mfupi upate hela nauli. Haya, achilia nauli. Unakumbuka hapo wewe umekaa muda gani? Muda huo utatakiwa kulipa uhamiaji, utatakiwa upate hiyo pesa. Ukishapata hayo, unalipa kila kitu, unarudi zako nyumbani. Lakini mwangalie sana mtu huyu. Tulitiana moyo, tulishauriana, tulikumbushana vitu vingi nyumbani Tanzania. Yani kaona kama ni ndugu zangu, yani ndugu zangu pia, yani kabisa yani. Lakini watu hawa sijawahi kuwajua, nimewajua nikiwa huku.
Ripoti ya leo ubaoni.
Rahma anasema basi katika yote niliweza kurudi zangu kwa huyo mwanaume na nikiwa na msimamo wangu. Niliona hasira aliyokuwa nayo. Akaniambia, kwa hiyo wewe unakwamisha kila kitu kwa sababu ya misimamo ya kipumbavu, eti kwamba huwezi kufanya kazi mpaka nitakapoenda kukuchukulia pasipoti yako. Nimelipa kiasi gani nishindwe kulipa kiasi kilichobaki? Nikamwambia kama unanipenda kweli, naomba twende tukakamilishe hiyo passport. Akaniambia sawa, niahidi utaenda kupeleka mzigo huu. Nikamwambia sawa, mimi niko tayari nitakapohakikisha na pasipoti yangu. Akakasirika, akaniambia kesho mapema tutaambatana pamoja ukachukue pasipoti yako, nitafanya hivyo kwa ajili yako. Nikamwambia asante. Nikawa ni mtu mwenye furaha, nikashinda vizuri kabisa. Kesho yake mapema sana niliweza kujiandaa, nataka kujua ni kweli kweli aliweza kujiandaa, na tukaambatana pamoja, tukaenda moja kwa moja mpaka kwa wale ambao wananidai. Wapo wanawadai watu wengi, yaani ndio shughuli waliokuwa nayo hawa. Rahma anasema mimi nilifurahi kuona hatua hii tumeipiga. Tulipofika kweli kabisa tuliweza kuzungumza nao na fedha yangu iliweza kulipwa na mwanaume huyu, na moja kwa moja tukaandikishana pale ya kwamba tumemalizana na mimi kupata pasipoti yangu. Hii pasipoti kweli nimeipata, lakini mimi nimekaa hapa sasa muda mrefu na fedha nyingi tu pia nadaiwa mpaka sasa hivi, lakini nashukuru kwa sababu nimepata pasipoti yangu. Mwanaume huyu amenisaidia kuweza kupata pasipoti yangu. Aliniambia, ulisema nimebadilika, ulisema sikupende, sijawahi kutoka kukupenda hata siku moja. Mimi nakupenda sana Rahma. Kaambia asante, nashukuru. Tuliweza kurudi nyumbani na nikawa niko na furaha, sisi wapenda nao tena. Lakini akaniambia niahidi kesho panapopambazuka utaenda kupeleka mzigo. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo. Na kweli palipopambazuka, Rahma anasema basi mpenzi wangu alikuwa ameshaandaa kila kitu, ni mimi kuweza kuchukua mzigo na kupeleka mzigo mahali ambako nimeelekezwa. Rahma anasema kweli niliweza kuchukua mzigo wa safarini mkubwa kidogo. Kwa nikawa nimebeba huo mzigo na kufuata maelekezo kama nilivyoweza kuelekezwa, nikamfikishia mpaka muhusika na nikaweza kupewa mzigo ambazo zilikuwa ni fedha, nikaweza kufanikiwa kuweza kumrudishia mpenzi wangu mzigo wake. Akafurahi baada ya kuona hayo, basi na mimi nikawa ni mwenye furaha. Rahma anasema tulipokomboa pasipoti yangu nilikuwa nimeweka kwenye pochi yangu. Kwa sasa kwa furaha niliyokuwa nayo natamani hata niweze kuitazama pasipoti yangu niweze kuiona kwa mara nyingine, kwamba sasa katika hatua ambazo nilikuwa natamani kuzipiga, hii nayo mojawapo nimeipiga. Fedha iliyobakia sio nyingi, hata nikirudi Tanzania sina kitu, sio issue, kwa sababu nilichopiga mahesabu ni nauli, nilichopiga mahesabu ni hiyo ya kuweza kulipia ya kukaa hapa kwenye nchi hii basi. Kwa hiyo sina fedha nyingi sana ambazo nitakuwa nakizihitaji mpaka sasa hivi. Nikawa napiga hesabu kama nikipata milioni 6 za Kitanzania zitaniwezesha mimi kuweza kurudi nyumbani. Niliwaza hayo. Kwa nikawa nimeangalia pochi yangu niweze kuchukua passport kuiangalia. Rahma anasema nilipotazama passport yangu haipo. Nikamfuata mpenzi wangu nikamwambia, vipi, mbona mimi sioni passport yangu? Akaniambia nayo mimi. Nikamwambia sasa kwa nini unayo wewe kitu cha kwangu afu unacho wewe? Akacheka akasema, Rahma, kwa unataka na mimi nikuachie passport yako? Ukae uende kwa Watanzania wenzako muweze kushauriana na mwisho wa siku uamue kunitoroka. Asiwajua nyinyi Watanzania nani. Lazima uweze kulipa fedha yangu. Nilishtuka sana. Nikamwambia acha utani, nipe hiyo passport. Akaniambia mimi passport sikupi Rahma. Nilishangaa sana. Nikamwambia kwa nini unafanya hivyo? Akaniambia Rahma, passport iko kwangu. Siwezi kukupa passport Rahma. Ninawajua nyinyi wasichana wa Kitanzania. Najua muda wote utaondoka. Na mimi siko tayari. Wewe uondoke mapema kabla hatujakamilishana kazi zetu. Nikamwambia kazi zipi? Nilihisi kutetemeka na kuogopa. Nikamwambia wewe ni mwanaume ambaye ulisema unanipenda, unataka nirudi nyumbani. Umeenda kunikombolea passport alafu tena wewe unaishikilia wewe. Naiomba hiyo passport, please, naiomba hiyo passport. Tuliingia katika migogoro mikubwa sana. Huku nikiwa nashangaa ndani ya moyo. Ina maana ni kweli mtu huyu alitaka kuendelea kunitumikisha mimi kwenye magenge ya madawa ya kulevya, kwa hiyo ameishikilia tena passport yangu. Rahma anasema sasa hivi mimi nimekuwa mjanja sana. Nilimwambia sikubali, tutaonana wabaya, naomba passport yangu.
Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Rahma katika safari ya maisha yake ambayo amepitia. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, tunaishia hapo. Ni nini ndugu yetu Rahma anataka kutueleza? Je, atafanikiwa kuweza kukamilisha haya na kurudi nyumbani Tanzania na kujumuika na familia yake? Ni nini hasa ambacho Rahma anataka kutueleza? Kesho tutapata nafasi ya kuhitimisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Rahma katika ripoti ya leo hapa EFM. Karibu tuhitimishe pamoja kesho mkasa huu na kile ambacho Rahma anataka kusema nasi. Mengi utayasikia siku ya kesho. Karibu kesho tuungane pamoja. Asante. Asante kwa Airtel Tanzania ambao wamenipa nafasi na mimi nikwambie kuwa na line ya Airtel wewe ndio mjanja zaidi kwa sababu ya Airtel Super 4G ambayo hii ina kasi zaidi kwa itakuwezesha kufanya kazi zako faster faster, kudownload faster kwa sababu umechagua kuhamia Airtel Super 4G. Asante kwa leo na nikutakia wakati mwema. Naitwa Veronica Frank.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok, Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.